Saida, laiti ungejua vile mimi nakumisi. Wallahi tena usingethubutu kunipiga mimi kofi. I really believe love is blind.
Hapa ninaona kuna njama fiche. Saidi, yani unanipigia mke wangu bila hata sababu? Hapana, nasema hapana, haiwezekani kamwe.
Hasa mume wangu, hivi itakuwa kila siku unasononeka na kuwaza zaidi ya uwezo wako?
Tamka basi, ndio utaendelea kubishana ama utafuata masharti? Aka Sandra, usifanye hivyo. Amka basi, niko hapa mimi nitakusaidia.
Niliyempenda nikamdhamini, ameniachia huzuni. Niliyempenda nikamdhamini, ameniachia huzuni. Jeraha, jeraha, jeraha la moyo. Jeraha hiyo jeraha, jeraha la moyo.
We Sandra mwanangu, yaani tangu hapo mpaka sasa hujarudi. Kwani kuchukua hili bagi tu ndio uchelewe kiasi hicho? Hapa hapa sokoni mwanangu Sandra. Shaanza kunitia wasiwasi mtoto. Yaani mpaka saa hii. Hebu ngoja nimpigie kaka Shindo, maana sasa sielewi tena haya mambo kama yakoje. Hiyo namba nayo iko wapi? Ah!
Hiyo naye basi amechelewa. Sasa kuna wembe hapa tayari, basi unakaa sana kweli. Huyu dada naye ana nini jamani?
Hello kaka Shindo.
Halo.
Mwanangu kaka, mwanangu Sandra.
Sandra ana nini?
Sandra wangu amepotea kaka.
Ah, amepotea? Kwani alikuwa ameenda wapi?
Sandra amepotea, ameenda kuchukua bagi hapa sokoni mpaka sasa hivi hajarudi.
Yaani hapa hapa kajitulizeni sokoni, leo hii hajarudi. Ah, hilo naona kuna wala. Kuna walaki. Maana basi huenda kama ametoroka na boyfriend wake.
Ah! Haiwezekani. Sandra wangu huyu mmoja, mwanangu wa kipekee, haiwezekani kaka.
Shit.
Huyu naye hata hanisaidii.
Nimejua kweli huyu Sergeant Paul ni muuaji, ni mlaji rushwa, tena ni mtu mwenye hana utu kabisa. Na nina sifa zote mbaya ni zako Sergeant Paul. Umezoea kuvuna usikopanda, tena umewacha jeraha ndani ya mioyo ya watu wengi. Ah, mama, mamangu uko wapi? Laiti ungekuwa hapa singeonewa kiasi hichi. Mbona nionewe kiasi hichi chote mama ukiwa huko? Siku ya kutengana na wewe ilikuwa ile siku ulisema nikaende nikaichukue ile bag. Kwani nikikumbuka, kusema kweli, hii ndio chanzo cha haya mambo yote.
Oh, nikwambie nini bwana Sergeant Chacha? Yaani nilikutana na mzee Shindo ana kwa ana.
Lo, mkutana naye ana kwa ana wapi huko na lini?
Ah, si ni juzi tu katika huu mkahawa huu wa One by One Kajitulizeni Paradise. Tulikutana hapo hapo.
Hapo bila shaka hakuwa na geni.
Ah, wapi? Yeye neno lake la kwanza tu ilikuwa lazima unamjua Sandra.
Hit the point. Ehe, Sandra. Hata bila kusita ukamwambia amewekwa seli.
Sergeant Chacha, kwani uniona mimi ni bongolala? Hmm? Yaani hapo kwa haraka haraka nilifikiria, nikajua hapa nisipotumia akili ya ziada huenda nikajifunga mwenyewe.
Haya, jibu ikawa nini sasa?
Nilimwambia boss, mimi huo simjui kabisa kabisa yani. Na hapo nikawa nishampoteza maboya. Na yeye akabaki akisema, oh, wajua Sandra ni mtoto wa dadangu, lakini
Sergeant Chacha, ina maana ulimficha wala hukuthubutu kumwambia ukweli kuhusu Sandra?
Ina maana ulimficha na hukumwambia kitu kuhusu Sandra?
ndiyo ilibidi nimdanganye ili angalau nilinde kazi yangu bana.
Kwani hapo kwa unajipalilia makaa na akijaliwa unamdanganya, unadhani atakuchukulia vipi wewe?
Anichukulie vipi? Kivipi sasa?
Vipi mrembo, mbona umekaa hapa peke yako? Hivi wakupa hali alafu ukizingatia ni mtoto wa kike.
Sijui nilifikaje hapa mimi.
Hivi una akili timamu kweli?
Lakini mbona kaka hunielewi? Mimi ni mgeni mtaa huu.
Ati wewe ni mgeni katika maeneo haya. Kwa Unatoka wapi na unaelekea wapi?
Natokea Kajitulizeni, mtaa wa Mashariki kwa Kati. Huku ndiko nilikozaliwa na kulelewa.
Na hapo umeletwa na nani? Ama wewe ni mwanabiashara?
La hasha, mimi si mwanabiashara, ila nililetwa huku na Sergeant Paul. Alinishika na kuniweka ndani bila hatia yoyote.
Okay. Na hapo ulifikaje kama wewe ulikuwa kwa seli?
Nijuavyo mimi, nilikuwa ndani ya room huko kituoni. Mara ghafla Sergeant Paul akaingia na kuniamrisha niamke kuwa ni siku ya kwenda kotini.
Na kotini mlienda? Na vipi, mlifika saa ngapi?
Tulivyotoka nje, mimi niliona nimewekwa kwa kigari kidogo huko kwa buti. Tena wakanifunika na chandarua. Hapo ndo pumzi zilianza kuniishia na kidogo kidogo sikujielewa mpaka tulikoenda.
Lo, shukuru Mungu sana, kwa sababu hapa tulipo hatuko mbali na mbuga za wanyama, na pia vile vile kuna wahalifu wa kila aina hapa. Na hata hivi tusemavyo, basi mimi mwenyewe nimetoka huko kwa biashara zangu, nilienda kusaka pembe za ndovu, ila naona ni bora nikusaidie.
Lakini mtu huyu nitamwamini kuwa ni mwema? Na je, anaweza kunisaidia kweli? Mama, mama, uko wapi lakini mama?
Binti, mbona kimya hivyo? Ama haujanisikia chenye nimekwambia?
La, hapana. Lakini
Lakini nini? Kweli kuna baridi sana, na kadri unavyojikunyata ni dhahiri shahiri kwamba unahisi baridi sana. Natumai itakusaidia.
Asante.
Basi si tuende japo kwa mkahawa upate japo tama la chai utoe baridi.
Mi sioni nilifanya vizuri kumhadaa Bwana Shindo, ukizingatia ana watu wengi pale serikalini ambao ni wa kwao.
Sergeant Chacha bwana, hivi hata kama ingekuwa ni wewe ungekubali rahisi rahisi hivi?
Uone pale tunachezea moto, na tukicheza tutaungua na hata tupoteze kazi. Umelifahamu hilo?
Kwa hiyo wamaanisha hata kama mtu amevunja sheria lakini aachwe tu, Eti kisa na maana wao ndio wenye serikali? Hapana, hiyo haiwezekani.
Sikiza Bwana Paul, kwanza lini tajiri akafanya kosa? Akosai ni sisi maskini, mimi na wewe.
Sasa sikia nikwambie, kitu kama imekuwa hiyo imekuwa. Sasa wataka nidu?
Udu nini basi? Sandra yuko mkononi mwa polisi na huenda akakulaumu.
Niliyempenda nikamdhamini, ameniachia huzuni.
Akanilaumu ama akatulaumu?
Niliyempenda nikamdhamini, ameniachia huzuni.
Mbona sikuelewi hapa?
Jeraha, jeraha, jeraha la moyo.
Bwana Jack.
Jeraha hiyo jeraha, jeraha la moyo.
Maajabu sana leo kupata hapa. Maana ni nadra sana maji ya ziwani kuwapata baharini.
Amini bwana. Kwa hilo hata usishangae, kwa sababu maisha ni kama mlima, kuna kupanda na kushuka.
Na hata ndege pia huwa hawatui mti mmoja, na watu wapo basi kuna matunda.
Na hiyo sikuelewi. Kwani uko zoezi nini? Maana vijana umri wako hupenda sana zoezi kuliko kazi.
Usemao ni kweli, lakini zoezi ilikuwa zamani. Sasa hii kilichobakia ni kuhustle tu na life ya hapo, kajitulizeni na kupambana na serikali yake.
Bwana Jaki, usinichekeshe bwana. Sisi tu hustle mpaka wewe. Kijana umri wako unajua ku hustle kweli? Ku hustle wapi na wapi?
Mzaha ama kweli? Hii ndio hali halisi ya maisha. Unajua maisha yalianza kunichapa pale tu nilipomaliza kidato cha nne.
Oh, tucheke tu. Maana wewe unajua sisi sote ni walala hoi na tunaishi kwa kubahatisha. Ila mbona unaambia hayo hayaingii akilini? Tukizingatia kwamba nchi inategemea watu kama wewe.
Bro, hata mimi nilikuwa kama wewe. Nilishindwa kuamini pale niliposikia vyombo vya habari vimetangaza kuwa uchumi kwa sasa hivi umedorora.
Na kushangaa mno kuona hata ufuatilia hata vyombo vya habari. Hivi unajua kuwa tule yule aliyekuwa bwenyenye kabisa alifilisika na hata benki kuu ikachukua kila kitu chake na kubaki bila chochote.
Oh, basi awe pole. Unajua mimi sina nijualo. Halafu kama unavyojua huku kijijini huwezi pata hizo taarifa kwa wakati. Tunategemea tu viredio mtaa ambao taarifa zao huwa haziaminiki. Sasa inakuwa vigumu kupata taarifa kwa wakati. Halafu isitoshe kila uchao haya mambo tunayakuta, lakini hatuna budi kuyazoea.
Kila mahali maisha yanazidi kuwa juu, si mjini wala si kijijini, kila uchao
Unajua Bwana Amini, kusema ukweli, ule mnofu ambao tuliahidiwa siku ya kampeni sijawahi hata kuuona wala kuusikia harufu yake. Jambo ambalo limefanya maisha kuwa magumu sana.
kabisa. Kwa kweli hali si hali, ukizingatia kwa sasa uchochole umetapakaa kila mahali.
Ndiyo, ni kweli, nayaunga mkono usemacho, kwa sababu maisha sasa hivi yamezidi kuwa magumu.